Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Maneno ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akitangaza ahadi iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuelekea mechi ya mkondo wa kwanza ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger Mei 28, 2023. Ni tiketi 5,000. Tiketi 5,000. Tumsikilize kwanza msemaji wa serikali.
Kwa hivyo kwanza, kwenye hatua ya kwanza kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba kuwapongeza kwa dhati timu ya Yanga, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi kwa namna ambavyo mmetuwezesha Watanzania kung'ara Afrika. Leo Afrika nzima inazungumza Yanga Afrika, si ndio hivyo? Kwa hivyo kucheza fainali halikuwa jambo dogo. Mheshimiwa Rais ametuma nije niwaletee pongezi zake za dhati. Amewapongeza hadharani kwenye mkutano, lakini ameniambia utakapokuwa unakwenda kukabidhi fedha, rejea pongezi zangu kwa Yanga na salamu zake za kuwatakia kila la heri kwenye mchezo wa fainali mtakaocheza mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam na mchezo wa pili kule Algeria. Kwa hivyo tarehe 28 na tarehe 23 Yanga Afrika na tarehe 3, samahani, tarehe 28 ya mwezi wa 5 na tarehe 3 ya mwezi wa 6 Yanga Afrika, mjue kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo na nyinyi na anawatakia kila la heri katika michezo yenu hiyo miwili. Tushinde, tuandike, tukamilishe historia. Mpaka sasa tumeshaandika historia. Manake kuna watu kama wana mashaka, mpaka sasa tumeandika historia. Sasa tunataka tuikamilishe historia kwa kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, na hili jambo linawezekana. Timu za ukanda ule tunazijua, tunajua jinsi ya kuzifunga. Twende tukaifunge USM Alger ili turejee na kombe hapa Tanzania. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 6 iwe ni ya mwezi huu wa 5 iwe ya kukandamiza kweli kweli, kwa sababu hapo ndo nyumbani ndo tutakapotamba. Na nimekuja hapa pia na zawadi nyingine ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameahidi pamoja na shilingi milioni 20 kwa kila goli moja kwenye michezo hii miwili ya fainali. Kwa kila goli moja shilingi milioni 20. Ameahidi kwenye mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Analipia tiketi 5,000 za mashabiki, na hii ni kuanzisha tu. Anatoa wito kwa watu wengine, tununue tiketi tuwalipie mashabiki. Tunataka siku hiyo Benjamin Mkapa, tunaita Lupaso, pakukanyaga pasiwepo. Yani timu kuanzia inaingia inashangiliwa mpaka tunamaliza dakika 90. Kwa hivyo tiketi 5,000 na watu wengine, milango ipo wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya ndio mambo tunataka kufanya, tuandike historia. Mheshimiwa Rais, naibu waziri Mwana FA ameshasema amekuja na bahati zake. Tunataka tukamilishe bahati ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tujae uwanjani sisi mashabiki tufanye jukumu letu la kuishangilia timu, wachezaji wafanye jukumu lao la kucheza uwanjani, kutumia nguvu zao zote, juhudi na maarifa yote. Benchi la ufundi ipange mipango mizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini nyingine ndio hiyo ambayo ameisema. Kwanza, kila goli moja milioni 20, lakini atatoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu na mashabiki kule Algeria. Unafahamu hapa bila kuwa na ndege ya moja kwa moja timu itazunguka sana. Na kuzunguka sana pia kunachosha. Sasa lazima twende kimkakati, timu lazima iende moja kwa moja, wachezaji waende wakashuke uwanjani wakiwa timamu kiakili na kimwili.
Haya bwana, anaitwa Gerson Msigwa, msemaji wa serikali, msemaji wa Ikulu huyu. Amewasilisha kila ambacho ameagizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ni rais ambaye ni mpenda michezo, kwa sababu ni mpenda michezo kwa namna gani? Ni kwamba ukiangalia toka mashindano yameanza hatua ya makundi, alianza na zawadi ya shilingi milioni 5 kwa kila goli, lakini baada ya hapo akaongeza milioni 10 kwa kila goli, baada ya hapo akasema ni milioni 20 kwa kila goli, lakini haijatosha. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Amekuwa ni mwanamichezo, lakini pia ameonyesha hisia zake waziwazi kuweza kusapoti timu ambazo zinafanya vizuri, hasa pale ambapo timu zetu zinashiriki michuano ya kimataifa. Sasa ni mwendelezo wake kuweza kuishuka klabu ya Yanga. Yanga mpaka sasa hivi ndiye ambaye ni mwakilishi pekee, ndiye ambaye ni mwakilishi pekee kwa ukanda huu. Maana yake kusini mwa jangwa la Sahara, tunazungumzia kusini mwa jangwa la Sahara, mpaka sasa hivi ni klabu pekee tu ambayo imeweza kubakia inayowakilisha nchi ya Tanzania, lakini pia hata kusini mwa kanda, hata kusini mwa jangwa la Sahara amebakia kuwa ni Yanga pekee tu, kwa sababu ukiangalia Mamelodi Sundowns ameshatoka. Kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajaribu sasa kuwaunga mkono klabu ya Yanga kwamba kile ambacho amechokifanya so far, hata mimi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimeweza kufurahishwa nacho, lakini tu sio kufurahishwa nacho, lakini nataka nionyeshe kwamba niko na nyie bega kwa bega, na ndio maana kutoa milioni 20. Kuna siku moja hapa nilizungumza kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa milioni 20 sio kwamba ana pesa, sio kwamba labda ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana, hapana. Kulikuwa na uwezo hizo milioni 20 angeweza kusaidia watoto yatima, lakini imempendeza sana kuhakikisha kwamba Yanga anapoenda kucheza katika mchezo wake wa kwanza wa fainali dhidi ya klabu ya USM Alger ya pale nchini Algeria katika uwanja wa Lupaso pale Benjamin Mkapa, amewiwa cha kwanza ametoa milioni 20 kwa kila goli katika hatua ya fainali, lakini ukitoka hapo akatoa usafiri wa ndege kutoka Tanzania kuelekea Algeria, lakini baada ya mechi kumalizika, maanake hiyo ndege itawapeleka wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga, viongozi wa serikali, viongozi wa TFF na kuwarudisha. Maana yake ndege inawapeleka, lakini pia inawasubiria mpaka game ikimalizika ndipo mnaweza kurudi. Lakini pia haijatosha, ametoa tiketi 5,000 za mzunguko, tiketi 5,000 za mzunguko kwa bei ambayo niweza kuona kwa siku ya jana kwamba kwa bei ya mzunguko kwa siku ya jana ambayo iweza kutolewa na afisa habari wa klabu ya Yanga kwamba kwa mzunguko itakuwa ni bei ya shilingi 5,000. Kwa hiyo ukipiga kwa gharama yake 5,000 mara 5,000 utajua kwamba ni kama milioni 2.5 hivi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa. Kwa maana yake anajaribu sasa kuhamasisha watu wengine, wapenzi wa soka, wadau wa soka, lakini pia mashabiki wa Yanga, watu wenye uwezo waweze basi kumuunga mkono kwa kwamba waongeze nguvu katika kununua tiketi ili kusudi mashabiki ambao hawana uwezo lakini wakawa wana mapenzi kwa ajili ya kwenda kuishabikia klabu ya Yanga au kuiunga Yanga, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi of course amekuwa ni icon ya football katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ndiye timu pekee ambayo imeweza kubakia katika michuano mikubwa. Sio shida kutoa milioni 20, sio shida kutoa ndege, sio shida kununua tiketi 5,000. Haja yake na shauku yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaiombea klabu ya Yanga, anatamani klabu ya Yanga ifanye vizuri katika mkondo wa kwanza katika mechi ya fainali, na baada ya kufanya vizuri katika mkondo wa kwanza, plani sasa za rais wetu wa Tanzania, lakini pia plani za uongozi wa klabu ya Yanga na viongozi wengine ambao wanatakia mema klabu ya Yanga ni kuhakikisha kwamba katika mchezo wa pili Yanga anacheza vizuri na kuweza kuja na ubingwa. Shauku ya rais wetu, matamanio ya rais wetu, hisia za rais wetu, lakini pia mapenzi ya rais wetu ni kwamba aione klabu ya Yanga inachukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika, na ndio maana kwake haijawa shida kuweza kununua tiketi hizo 5,000 kwa ajili ya mashabiki waingie uwanjani washangilie klabu ya Yanga kuhakikisha kwamba Yanga inapata matokeo mbele ya Mwarabu katika mechi ya fainali ya mkondo wa kwanza.
Sawa. Kuna mechi za aina mbili, kuna mechi ya nje ya uwanja na kuna mechi ya ndani ya uwanja. Kongole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha hii ushirikiano wa hili jambo kuwa bega kwa bega na wananchi Dar es Salaam Young Africans. Tiketi 5,000 sio masiara. Yaani tiketi 5,000 uwanja unabeba watu 60,000, si ndio?
Of course ule uwanja unabeba watu 60,000, 60,000.
60,000. Kwa hiyo 5,000
Maanake kama ni tiketi 5,000 bado watu 55,000 ndio ambao hawana tiketi.
55,000 ambao anatakiwa kuingia.
Yes, hawana tiketi.
Sasa watu 55,000 pale akajitokeza tena mtu mwingine akalipia tuseme watu 2,000. Nana? Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka saizi Yanga wana uhakika kwanza wa watu 5,000. Uhakika wapo uwanjani.
Mpaka hapa manake uhakika wa watu 5,000 kutoka watu 5,000 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye ameweza kutoa hivyo, lakini kutoka nje hapo kuna watu wengine ambao wataweza kutoa tiketi kwa sababu tunaenda kwenye mechi ya fainali, mechi ambayo ya fainali kwanza cha kwanza mechi ya fainali ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Timu ya kwanza kuweza kuingia fainali Tanzania ni klabu ya Yanga. Timu ya kwanza kuandika historia klabu ya Yanga.
Club.
Sasa tunatengenezaje mazingira kwamba Yanga kuachilia kwamba kuandika historia kuweza kuingia fainali, lakini tunataka kutengeneza historia nyingine ya kwamba Yanga imechukua ubingwa msimu wake wa kwanza wa kuweza kuingia katika hatua ya makundi, kwa sababu siku zote Yanga alikuwa hajaingia katika hatua ya makundi, anaishia hatua ya mwanzo kabisa, anatolewa mapema.
Anaishiaga makundi. Tena anatolewa hatua mapema.
Lakini leo hii Yanga ameanza kuandika historia ya kwanza, anaingia hatua ya makundi, anaingia robo fainali, anaingia nusu fainali, hadi anaingia fainali. Sasa ametengeneza historia moja kwa moja. Ili kusudi historia iwe nzuri ni kwamba Yanga achukue ubingwa. Sasa ubingwa anachukuaje? Tunaanza kushinda mchezo nje ya uwanja. Tunaushindaje? Ni kwamba tunaanza kuweka hamasa kwa mashabiki kwanza. Tunawekaje hamasa kwa mashabiki kwanza? Tunanunua tiketi bure. Maana yake mashabiki, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kushika mkono kwamba mimi nachangia ushindi wa Yanga kwa kununua tiketi 5,000 kwa mashabiki. Tunapata ushindi kwa kuanzia nje ya uwanja.
Sawa.
Ndani ya uwanja tumwachie Nasreddine Nabi na benchi lake la ufundi.
La ufundi. Kwa Tanzania hii tuko katika Afrika Mashariki tuko na Burundi, Rwanda na Wakongomani. Hawa lazima tuwaseme kwa sababu wako karibu na sisi, japo kimpira wako mbali. Na imani kabisa kwamba hawa wote hawa wanakuja siku ya tarehe 28.